Lichi, nilikwambia huu mchezo hauhitaji hasira. Hmm? Eti Maimani.
Hebu niache. Nisikilize Jaki. Kama utaigusa familia yangu, nitakufanyia jambo ambalo hutakaa usahau katika maisha yako. Alafu nimeshaachana na wewe. Kwa nini unapenda kunifuatilia?
Moyo wangu unavunjika. Ndani ya hukumu ya msaliti, there's no place to hide. Dada kwa dada, ahadi zikafa usiku.
Tia hela, toa hela, toa sasampa, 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 sasampa.
Wewe mwenzetu vipi?
Wanasema mjini msingi kiuno, lakini kwangu imekuwa tofauti kidogo. Msingi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe sikuwa unanikataza, oh Sabina usiwe mbea, oh Sabina umbea wako utakuponza. Lakini leo umbea wangu ndio umenipa faida hii. Yale maharage nataka ukayaondoe. Okay? Na kupiga hii ya nyama. Na kupiga hii ya mchele. Hapo vipi? Hebu subiri kwanza. Ufai kukaa na hela.
Ah, Sabina.
Sabina nini? Karibu kwenye chama. Ah. Kaondoe yale maharage. Katoe maharage tutoke.
Nipe hata 10,000 tu kama.
Eh. 10,000.
Usishtuke Richi. Hii ni mbinu yangu katika mchezo ninaofanya, na sio picha tu. Hiyo picha nimetuma kwako na nitaituma kwa mke wako nitakapopata namba yake. Dawa yako nimeshaijua, na zile zawadi nilizokutumia siku zile naamini umezipata vizuri sana.
Jaki. We Jaki. Jaki. Jaki.
Richi. Vipi na Nyumbani kwangu.
Hiyo michezo unayoicheza wewe ni ya kitoto sana. Alafu mimi ni mtu mzima na nina akili timamu. Yaani kunitumia vizawadi vyako na hiyo michezo ambayo unaicheza, nisikilize. Chunga sana isije kaathiri kwa namna yoyote ile familia yangu. Jackie, ikitokea
Lichi, nilikwambia huu mchezo hauhitaji hasira. Eti Maimani.
hebu niache. Nisikilize Jackie. Kama utaigusa familia yangu, nitakufanyia jambo ambalo hutakaa usahau katika maisha yako. Alafu nimeshaachana na wewe. Kwa nini unapenda kunifuatilia?
Lichi, niko na mambo mawili. Na katika hayo mambo mawili nahitaji uchague jambo moja. Uendelee kunipotezea, niendelee na vita yangu. Ama la, urudi tuendelee tulipoishia. Have a good day.
Lakini Jackie, Jackie, Jackie.
Leo ndo nimeamini anayekuambia ukweli siku zote anakupenda. Haikuwa rahisi kukuamini mwanzo ulivyoniambia mabadiliko ya Nelisa. Sasa kuna kitu nataka kukujua. Wewe uliona nini kwa Nelisa mpaka ukajua amebadilika?
Ujue yule ni mdogo wako, na mimi siwezi kukuambia vitu vingi sana kumhusu yeye, ila nataka kukuambia jambo moja tu. Mchunguze sana mdogo wako, na uchunguzi wako uanzie kwenye simu yake ya mkononi. Naamini utagundua vitu vingi sana kumhusu yeye, na utayagundua mabadiliko yake wapi yalikoanzia.
Sawa.
Wewe una nini wewe? Hivi unajisahaulisha au unajitoa ufahamu? Mimi siwezi kushiriki tendo na mwanamke msaliti.
Sikiliza wewe nikwambie. Humu ndani hapata pikika na wala hapata lika. Na usahau kabisa kushiriki tendo mimi na wewe.
Nilimfungulia mlango wangu nikisema you're my blood. Sikujua naingiza majeraha ndani ya nyumba yangu.
Lakini mume wangu, hii ni haki yangu.
Haki? Haki ipi unaizungumzia wewe? Hakuna haki anayostahili kupata mtu msaliti. Na hii ndio hukumu ya msaliti.
Mume wangu, unajua likizo yangu imeisha eh?
Mm?
Eh. Jumatatu natakiwa niingie kazini.
Ni kweli mke wangu. Unajua tunatakiwa tupambane. Unajua kwa sasa mimi na wewe tumekuwa ni familia, na huko baadaye tutakuwa na familia kubwa. Kwa lazima tupambane, na tunatakiwa tuwe tofauti na watu wengine, kwa sababu wanawake wengi wanaamini kwamba wakishaolewa hawana jukumu lingine zaidi ya kukaa nyumbani. Hivyo mimi na wewe tunatakiwa tuwe tofauti. Tunatakiwa tutafute kwa bidii ili tuweze kutengeneza maisha yetu na watoto wetu ambao tutapata hapo baadaye.
Ni kweli mume wangu.
Ila unajua nitakumisi. Unajua nimezoea kuwa narudi nyumbani na kukuta nyumbani mke wangu. Sasa kwa hiyo kazi yako kuna wakati nitakuwa narudi, wewe haupo hapa.
Usijali mume wangu, nitakuwa narudi mapema kwa ajili yako, ili tu usiwe unanimismisi.
Nakupenda.
I love you too.
Kwa sasa muda ndo huu wa kufurahia penzi lako Nelisa. Kama wanavyosema, paka akitoka panya hutawala. Ni muda wako wa kufurahia penzi Nelisa.
Yaani dada, hii haiko sawa kabisa. Tena haiko sawa kabisa. Yaani uliniambia mimi nikukutanishe na Sabina, lakini cha ajabu unamtumia tu kwa manufaa yako. Mimi yani unisikilizi kabisa, sijui unamaanisha nini.
Unamaanisha nini?
Hakuna cha kumaanisha nini dadangu. Ile ni ndoa yangu na unajua kiasi gani ninavyompenda mume wangu. Yaani kwa hili siwezi kukubali mimi. Yaani unamtumia Sabina kwa manufaa yako kabisa baada ya kunisikiliza mimi mdogo wako, ujue tunafanyaje kuhusu mume wangu. Yaani unakaa tu unamtumia Sabina wewe vile unavyotaka. Yaani kwa hili Hapana.
Subiri kwanza basi.
Hakuna cha kusubiri. Yaani kwenye hili utalipa. Yaani ninavyoumia mimi na vile vile na wewe ndio utakavyoumia. Siwezi kukubali mimi.
Hivi bado naendelea na huu ujinga Jackie? Yaani ujinga uliokuwepo nao wewe umemwambukiza mpaka mdogo wako. Cheki alivyokuwepo mzuri, lakini bado analilia mapenzi, eti ndoa. Ndoa kitu gani? Kwa hiyo hata huyo Sabrina unamtumia kwa sababu ya Rich.
Subiri kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia mtu yeyote mimi ninayefanya naye kazi nafanya naye kwa ajili ya kumfuatilia Rich?
Huna kingine na kujua vizuri Jackie. Sikiliza nikwambie. Wanawake sasa hivi tunatakiwa tubadilike. Kama mapenzi yalishatuumiza huko zamani na akatufunza. Unafeli wapi Jackie? Badilika. Uko wapi?
Nilivuka mstari kimya,
I thought nobody would know.
tamaa ilinipofusha macho.
I let my real love go.
Nilidhani ni mchezo wa siri,
Just a secret in the dark. Sasa naona macho yake ya majeraha ya heart.
ninabaki na majuto, I'm drowning in regret. Lakini nimeshachelewa, siwezi kufuta nilichofanya, yeah.
Tulivunja tulichoapa, tukaharibu tulichojenga.
Ndani ya kuta zile zile, we lost